Maneno mazuri ambayo Bibi Tanasha Donna amemtamkia mwanaye Naseeb JR Jr, mtoto ambaye kiukweli anafanana sana na baba yake Diamond Platnumz, yamezua gumzo sana kunako mitandao ya kijamii, na mimi nikaona fresh kama nitakusogezea hii story hapa and then tukaishi nayo bana, kwa sababu nafahamu tunao wanafamilia wenzetu wa Gospel Unlock kibao ambao wanaiamini na kutusubiri kwa hamu. Popote ambapo unaitazama na kuifuatilia Gospel Unlock, unaweza ama unaruhusiwa kusubscribe, kulike, comment, kushare ili mradi tuendelee kuwa pamoja popote ambapo unatokea. Unaruhusiwa pia kunikomentia ama kucomment chini hapo kwenye uwanja wa comment chochote ambacho unajisikia kucomment kupitia kurasa zetu za Gospel Unlock, na tutakifanyia kazi pia. Alichokifanya Tanasha Donna baada ya kumsifia mwanaye Naseeb JR Jr, kijana ambaye kiukweli hata mama yake Diamond Platnumz mara kadhaa alisema kwamba hii ndiyo kopi ya mtu mzima Diamond Platnumz. Hakuwa na maana kwamba watoto wengine sio watoto wa Diamond Platnumz au alikuwa na maana gani, lakini alikuwa anaongea kwa nafasi ambayo aliiona kwa muda huo, na jinsi ambavyo kijana wetu anazidi kukua zaidi zaidi ndo anazidi kufanana na baba yake Diamond Platnumz. Hii inampa ushujaa zaidi bibi Tanasha Donna kuonyesha jinsi gani hakuwahi kumchiti Platnumz Diamond kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano hapa nchini Tanzania, kwa sababu ameleta kijana mambegu ambayo ni Platnumz mtupu Diamond. Sasa watu wamekuwa wakisubiri vitu vingi sana kuona kama je, atakuwa na maajabu kama ya mzee wake au vipi. Kilichonifanya ni kusogezea hii story hapa ni video clip ambayo aliposti pia bibi Tanasha Donna ili aweze kushare na sisi tabia tofauti za mwanaye, lakini akaandika maneno mazuri ambayo yanafanya mama yoyote ambaye anamjali mwanaye yaweze kumjenga ama ndugu zake wa karibu waweze kujua jinsi gani mama yao ana wish kijana wao aweze kuwa mwema kwa baadaye. Maneno ambayo aliandika bibi Tanasha Donna alikuwa anamwombea ama anamshauri kijana wake aweze kukua kwenye njia bora, lakini pia baadaye aweze kuwa mwema sana, yani akuwe kwenye njia fulani hivi ambazo zimekaa poa. Sasa kubwa kilichonifanya mimi nikakusogezea story ni comment tofauti tofauti za wananzengwe, kama ambavyo huaga wabongo hanaga jambo dogo, na mimi nikasema tuweze kuishi nalo hapa, alafu tutajua yapi ni yapi. Unajua, baada ya bibi Tanasha Donna kumposti kijana na kumtakia maneno mema hapa, lakini tatizo ni kwamba anamtakia kijana wake aweze kukua kwenye njia nzuri na njema, lakini kichwani kijana anaonekana anapigwa mikato tofauti tofauti. Kwanza kasukwa nywele, alafu kiduko fulani hivi, kitu ambacho wale wenzangu na mimi ama wenzako na wewe ambao mnajua kupitia ama mnaheshimu njia za Mwenyezi Mungu, mnaamini kabisa hii si njia bora ya kumkuza mtoto. Nimeona pia watu ama mafansi wake pia bibi Tanasha Donna wengi ambao wamejaribu kumkosoa kwenye malezi ya kijana akiwa mdogo na kumsukasuka nywele sana na lakini pia kama anafosi hivi kumfananisha na Diamond Platnumz, wakati kijana ukimtizama tunamuona Diamond Platnumz mtupu. Kukawa kuna komenti nyingi sana kwamba kwa nini unamsuka kijana nywele halafu unasema kuwe kwenye njia ambayo iko bora, wakati we mwenyewe unaonekana kama unampeleka kwenye njia ambayo si poa. Lakini mimi nikasema ninao pia ndugu zangu ambao wanaifuatilia Gospel Unlock kwa karibu, nione komenti zao na mchango wao kwenye hiki ambacho amekifanya Tanasha Donna, especially cha kumfananisha sana kijana wake na baba yake, lakini kwa kumfanyisha ama kumweka kwenye staili za kiutu uzima kidogo hizi za kusuka nywele, lakini pia kumpiga viduko fulani kichwani. Sijui kama ni tatizo kwa ndugu zangu ambao pia mnaheshimu na mnajua njia bora za malezi. Inaweza ikawa ina make sense kumlea mwanao kwa staili ambazo unataka kama hizi, la baadaye akawa kijana mwema tu kwa njia yoyote ambayo yeye anaamini, ama kuna ubaya kwa kumfanyia kijana wa kiume staili hizi ambazo Tanasha Donna anazifanya, especially za kumsuka nywele kijana wetu Naseeb JR Diamond Platnumz wa baadaye ambaye tunamsubiri. Inawezekana ikawa ni mbaya kuhakikisha ama kuwa kama unamforce hivyo aweze kufanana na baba yake. Mchango wako ni jambo la muhimu sana kwenye kurasa yako ambayo unaitazama Gospel Unlock, basi unaweza kwa comment hapo na ukatupa mchango wako, ni kipi ambacho unaona Ni bora kwenye hili ambalo analifanya Tanasha Donna. Kama kuna ubaya basi ni vizuri tukimshauri, lakini kama unaichukulia ni hali ya malezi pia freshi, tutaishi nayo. Mimi naitwa Samba, tomorrow ni siku poa.